Hujambo na karibu katika kipindi cha leo cha Jifunze Kiswahili, na leo hii tunaangazia sarufi. Sarufi huwa ni karatasi ya pili, ile matumizi ya lugha, sarufi, ufahamu na isimu jamii. Na leo hii tumeteua vipengele viwili vya kushughulikia matumizi ya viambishi tofauti tofauti, na tunajikita katika kiambishi na na kiambishi ni. Tumechukua na na ni kwa sababu zinakaribiana kidogo, lakini kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hivyo tunataka tuangalie matumizi ya kiambishi na na kiambishi ni, na nitaanza kwa kuangalia matumizi ya kiambishi na. Kiambishi na huwa inachanganya wanafunzi kidogo, kwa sababu kiambishi na, kwa mfano, kuna sehemu ambapo na ikitumika utapata mwanafunzi anaibua maana ambayo ni kengeushi, kwamba sehemu ile nyingine ingekuwa na maana tofauti, anachukua hiyo sehemu ambayo ina maana nyingine, anachanganya, anaweka na nyingine hii. Kwa hivyo kiambishi na ina matumizi tofauti tofauti, na leo hii tutajikita katika matumizi kama manne au matano ya kiambishi na. Kitu cha kwanza kuhusu kiambishi na ni kwamba kiambishi na hutumika kama kiunganishi, na hapo ndo kuna tatizo. Kiambishi na hutumika kama kiunganishi. Na hutumika kama kiunganishi iwapo kuna sentensi mbili ambazo zinaunganishwa na na. Kwa mfano, ukisema mama anapika na baba analima, kuna sentensi mbili sahihi pale. Mama anapika sentensi ya kwanza, baba analima sentensi ya pili. Kwa hivyo ukisema mama anapika na baba analima, basi na pale imetumika kama kiunganishi. Lakini sasa na inapotumika katika sentensi siku zote haileti dhana ya kiunganishi tu. Kwa sababu gani? Mwanafunzi anapoambiwa abainishe matumizi ya na na sentensi akapewa inazungumzia na kwa njia tofauti. Kwa mfano, mzazi alipigwa na wezi. Mzazi alipigwa na wezi. Ile na pale kidogo inaleta maana tofauti kabisa. Ukisema mzazi alipigwa na wezi, maana ambayo utakuwa unaibua ni maana tofauti. Kwa sababu gani? Na pale itaonyesha watu ambao walifanya au walitekeleza kitendo cha kupiga mzazi. Kwa hivyo ukisema mzazi alipigwa na wezi, ile na haijatumika kama kiunganishi, bali na pale imetumika kama si kiunganishi, bali na imetumika pale kama kihusishi. Kwa sababu nasema ni kihusishi, kinahusisha kitendo cha kupigwa na waliofanya kitendo hicho cha kupiga. Ukisema hata kwa mfano kwamba alivamiwa na majambazi, ile na pale inaonyesha ni nani haswa alivamia au alifanya kitendo cha kuvamia. Ndio maana tunasema kwamba wakati unashughulikia masuala ya na, kwa mfano, unafaa uwe makini sana. Na nimesema kwamba sehemu hii huchanganya wanafunzi, na kama kihusishi na na kama kiunganishi. Kwa hivyo tutajuaje kwamba na imetumika kama kiunganishi wala si kihusishi? Na tutajuaje kwamba na imetumika kama kihusishi na wala si kiunganishi? Jambo la kwanza, na kama kiunganishi. Na hutumika kama kiunganishi iwapo aidha inaunganisha sentensi mbili sahili. Na nimekupatia mfano, mama anapika, baba analima. Mama anapika na baba analima. Hiyo na imetumika kama nini? Kiunganishi. Njia ya pili ya kupata na kama kiunganishi ni iwapo na itaunganisha nomino mbili au viwakilishi viwili. Kwa mfano, mama na baba. Hiyo na pale ni kiunganishi. Kwa hivyo na itakuwa tu kiunganishi iwapo itaunganisha sentensi mbili sahili au itaunganisha nomino mbili au vile vile itaunganisha viwakilishi viwili. Kwa mfano, wale na hawa, au baba na mama, wanafunzi na walimu. Kwa hivyo na itatumika kama kiunganishi iwapo inaunganisha nomino mbili au inaunganisha nini? Sentensi mbili sahili au inaunganisha viwakilishi viwili pale. Matumizi mengine ya na, na hutumika kama kitenzi kishirikishi. Mfano ukisema yeye ana gari, ile na ni kitenzi kishirikishi na ukanusho yake ni nini? Hana. Kwa hivyo na hutumika kama kitenzi kishirikishi vile vile. Na vile vile hutumika kuwakilisha wakati uliopo. Kwa mfano anapika, kuna na pale, analima. Kwa hivyo na hutumika vile vile kuonyesha kwamba wakati ambao unarejelewa ni wakati uliopo. Jirani kidogo karibu na na ni ni. Kwa hivyo tumeangalia matumizi ya na na nimejikita katika matumizi manne. Nikasema na ni kiunganishi, na ni kishirikishi, Na vile vile nikasema kwamba na ni kiambishi ambacho kinatumika kuonyesha wakati uliopo. Nikasema na vile vile ni kitenzi, ndio kishirikishi kile kitenzi, kisha kuna na kama kihusishi. Sasa nataka tuzungumzie jirani ya na ambaye ni ni. Je, ni hutumika vipi katika sarufi? Wajua viambishi hivi kunradhi huibua maana tofauti tofauti na dhana tofauti tofauti kutegemea na jinsi ilivyotumika katika sentensi. Na ndio maana katika utahini wa karatasi ya pili ya sarufi waweza kuambiwa utunge sentensi kutumia na au ni kudhihirisha matumizi yafuatayo, au wanaweza kupatia sentensi ukaulizwa eleza jinsi ni ilivyotumika au eleza jinsi kiambishi na kilivyotumika katika sentensi iliyopewa. Kwa hivyo je, na hutumika, ni kunradhi hutumika vipi, matumizi ya ni katika sentensi ya Kiswahili? Jambo la kwanza kuhusu ni, ni hutumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Na ukisema tupeane mfano, yeye ni daktari, yeye ni mkulima, ile ni pale ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa hivyo ukiambiwa tunga sentensi ukitumia ni kama kitenzi kishirikishi kipungufu, utasema tu yeye ni daktari, yeye ni mwizi, yeye ni mtaalam na kadhalika. Matumizi mengine ya ni ni kwamba ni hutumika kuonyesha dhana ya wingi. Ni hutumika kuonyesha dhana ya wingi. Mfano, ukisema amka na useme amkeni, ile ni pale ni wingi. Amka, amkeni. Amka, amkeni. Lala, laleni. Soma, someni. Kwa hivyo ni pale itakutumika kama nini? Kuleta dhana ya wingi. Vile vile ni hutumika kuonyesha kielezi cha mahali. Kwa mfano, ukichukua nomino na uweke ni, mara nyingi aghalabu huleta dhana ya mahali. Mfano shule, ukiweka ni inakuwa shuleni. Ile ni pale imetumika kama kielezi cha mahali. Kuna duka, dukani. Kuna hospitali, hospitalini. Kwa hivyo pale vile vile ni itakuwa inaeleza dhana ya kielezi cha mahali. Kando na ni kuonyesha au kando na ni kuleta dhana ya kielezi cha mahali. Kumbuka tumesema kuna tofauti kati ya ni na na, na nimesema ni hutumika kuibua vitu tofauti tofauti. Na nimesema ya kwanza ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Nikasema ni vile vile hutumika kuonyesha wingi, na nikasema kwa mfano amka, amkeni, kuna lala, laleni, kuna soma, someni. Na nikasema vile vile kwamba ni hutumika kama hutumika kuonyesha nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza umoja. Mfano, ninafundisha, ninasoma, ninacheka. Ile ni inarejelea nafsi ya kwanza katika hali ya umoja. Kwa hivyo kumalizia tu ni kwamba sarufi ni pana sana. Na katika utahini kunradhi wa karatasi ya pili, sarufi na matumizi ya lugha, sarufi huwa na alama 40. Japo katika kujiandaa kufanya karatasi hii kuna vitu vingi au vipengele vingi sana ambavyo huwa vinafaa kushughulikiwa katika karatasi hii. Ndio maana nikasema kwamba leo hii tunazungumzia sarufi na tumezungumzia viambishi na matumizi ya viambishi. Leo hii tumezungumzia viambishi viwili tu, na na ni. Viambishi vipo vingi sana. Kuna kiambishi li, kuna kiambishi ki, kuna kiambishi ya, kuna kiambishi cha. Viambishi vipo vingi sana, lakini leo hii tumeangalia viambishi vingi. Wakati mwingine tukikutana pengine majaliwa, tutazungumzia viambishi vingine ambavyo vimesalia tukiwa tunaendeleza gurudumu la sarufi na matumizi ya lugha. Kutoka kwangu kila laheri, shukran kwa kutazama kipindi.